Baada ya kuchukua mapumziko ya sikukuu, jopo lililobuniwa na Rais William Ruto kuwachunguza makamishna wanne wa tume ya uchaguzi IEBC linaloongozwa na Aggrey Muchelule hii leo limerejelea utendakazi wake, ingawa miongoni mwa wanne hao ni Irene Masit tu aliyesalia katika tume hiyo akiwakilishwa na wakili Donald Kipkorir.
After 15, you never met her again?
I've never met her again.
Had you met her before?
Waliokuwa makamishna Profesa Abdi Guliye na Boya Molu kwa kauli moja wakieleza jopo hilo kilichojiri kabla ya matokeo ya urais kutangazwa.
Should not happen. If it happened, then it will jeopardize the stability of the country. So they ask us to force runoff or declare Azimio candidate as the winner.
We were even threatened that should Kenyans begin to fight each other and blood is spilled, then the blood of those Kenyans will be in our hands.
Wanasema kuwa baada ya mkutano na baraza la usalama nchini NSAC, mgawanyiko baina ya makamishna wa IEBC ukashuhudiwa.
What was then this debate about?
So the debate now was, having seen the final results and having seen the margin of the results was close. Close in the sense that we had almost 233,211 votes difference between the winner and the runner-up. And so the debate was that these results are too close. Can we force a runoff?
Wameelezea jopo hilo kilichopelekea vurugu zilizoshuhudiwa katika ukumbi wa Bomas.
It's only the agent for Raila Odinga that didn't sign. But he took the summary results and stormed out of the room where we were. And so he stormed out and he went right into the floor where the verification was happening and mobilized people.
Hayo yakijiri, muungano wa Azimio umewasilisha ombi la kujumuishwa katika vikao vya jopo hilo.
What stopped the commission from disclosing to the media that people have come here and this is what they have told us to do? This is information now coming up today to tarnish the coalition called Azimio.
Hapo kesho aliyekuwa mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati anatarajiwa kufika mbele ya jopo hilo katika taasisi ya kustawisha mtaala wa elimu hapa nchini KICD kutoa ushahidi kuhusu yaliyojiri wakati wa uchaguzi wa mwaka jana. Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.